Mnamo Oktoba 22, 2023, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao cha halmashauri kuu kilichoketi chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kimemteua aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu taifa, itikadi na uenezi wa chama hicho tawala nchini. Makonda anachukua nafasi ya Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Mjema pia aliwahi kuhudumu kama mkuu wa mkoa wa Shinyanga pamoja na nyadhifa zingine alizowahi kuhudumia. Licha ya Makonda kutokuwa mtu pekee aliyetangazwa kwenye teuzi hizi za sasa, ni uteuzi wake ambao unaendelea kujadiliwa kwa shauku kubwa na Watanzania, huku wengine wakimtabiria kuchukua nafasi hiyo hata kabla ya uteuzi wake kutangazwa. Hii ni historia fupi ya safari ya kisiasa ya Paul Makonda, ikiangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyochangia kwenye kutengeneza historia hiyo. Julai 29, 2011, Rais wa wanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi alimteua Paul Makonda kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Uteuzi huu ukazua mjadala mkali katika bunge la wanafunzi, huku baadhi ya wabunge wakionyesha kutokuwa na imani naye kwa sababu ya kuahirisha mwaka wa masomo chuoni hapo. Septemba 27, 2011, mkutano mkuu wa shirikisho la wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu TAHLISO wakamchagua Paul Makonda katika nafasi ya mwenyekiti, akiwashinda wagombea wengine kutoka vyuo vikuu vinne. Oktoba 1, 2012, Makonda akajiuzulu nafasi ya uwenyekiti TAHLISO Taifa kwa kile alichodai ni kuepusha mgongano wa kimaslahi, kwa kuwa alipanga kushiriki uchaguzi katika chama chake cha siasa, Chama cha Mapinduzi CCM. Oktoba 24, 2012, Paul Makonda akagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM na kushika nafasi ya pili akipata kura 241 nyuma ya Mboni Mhita aliyepata kura 489 katika duru ya pili ya uchaguzi huo. Makonda alilaumu vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo, akisema kwamba vinawanyima fursa watoto wa wakulima na watu maskini. Katika safu mpya ya uongozi wa UVCCM baada ya uchaguzi huu, Makonda aliteuliwa kuwa katibu wa hamasa na chipukizi. Februari 7, 2014, Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akamteua Paul Makonda kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba, akiwakilisha kundi la watu wenye malengo yanayofanana linalojumuisha wajumbe 14 kutoka Tanzania bara. Februari 19, 2015, Rais Kikwete akamteua Paul Makonda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Machi 13, 2016, Rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko na uteuzi wa wakuu wa mikoa 26. Katika uteuzi huo akamteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Machi 22, 2017, kamati iliyoundwa na aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye kuchunguza uvamizi wa Clouds Media ilibainisha kuwa Paul Makonda alivamia kituo hicho mnamo Machi 17, 2017 majira ya usiku. Kufuatia taarifa hiyo, wadau mbalimbali ikiwemo Chama cha Wanasheria Tanganyika kilimtaka Rais Magufuli kutengua uteuzi wa Makonda, lakini Makonda hakutenguliwa. Januari 31, 2020, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ikatoa taarifa ya marufuku kwa Makonda na mke wake kutoingia nchini humo kwa madai ya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Julai 15, 2020, Rais Magufuli akamwondoa Paul Makonda katika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Utenguzi huu ulihusianishwa na hatua ya Makonda kutangaza nia ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni. Julai 20, 2020, Makonda akaibuka mshindi wa pili kwenye uchaguzi wa kura za maoni ndani ya CCM kwa kupata kura 112 nyuma ya mbunge wa jimbo hilo anayemaliza muda wake Faustin Ndugulile. Mnamo Juni 9, 2022 ikatupilia mbali kesi iliyomkabili Makonda na mkurugenzi wa mashtaka juu ya matumizi mabaya ya madaraka wakati wakiwa viongozi wa umma. Kesi hiyo ilifunguliwa na Said Kubenea aliyewahi kuwa mbunge wa Ubungo. Mnamo Oktoba 22, 2023, CCM ikamteua Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi. Hii ni The Chanzo na mimi ni Shafii Khamis.